Tazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Swala la udhibiti wa bunge la Congress ndilo linaloangaziwa pakubwa katika uchaguzi wa Marekani wa katikati ya muhula mwezi Novemba. Wafuasi wa vyama vya Republican na wademocrat wanaonekana tayari wamefanya maamuzi kuhusu masuala muhimu katika uchaguzi huo, na mijadala ya wanasiasa inaonekana haina ushawishi wa kuweza kubadilisha msimamo yao. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Steve Baragona anaripoti inayoangalia sababu zinazowafanya watu kutobadilisha imani zao na inasimuliwa na Hadija Riami.
Tangu enzi za kale za Ugiriki mpaka kuanzishwa kwa taifa la Marekani na mbali ya hapo, kila demokrasia iko katika misingi ya nipe nikupe, anasema mwanasayansi Jonas Kaplan wa chuo kikuu cha Southern California.
That conversation can change minds, and that if we just...
Mazungumzo yanaweza kubadili mawazo, na kama tukijadili mawazo na kila mmoja, tunaweza kujifunza kutoka kwa kila mtu na kubadili imani zetu.
Lakini mjadala mzito kama masuala ya ndoa za jinsia moja au udhibiti wa bunduki, mazungumzo yake ni nadra sana kubadili imani ya mtu. Kaplan alitaka kufahamu nini kinaendelea katika mawazo yetu ambacho kinatufanya tubadili mawazo. Kwa hiyo timu yake iliwafanyia watu utafiti kutumia kifaa maalum cha kupima ubongo.
And on a screen, what
Kwenye picha tumeonyesha kwanza taarifa kuwa tunafahamu walichokuwa wanaamini, na baadaye tulionyesha mfululizo wa taarifa tano ambazo zilikuwa ni changamoto kwa kile walichokuwa wanaamini.
Timu ya Kaplan ilifanya majaribio kuona iwapo watu walibadili mawazo yao. Waligundua tofauti kati ya ubongo wa watu ambao walifanyiwa uchunguzi na wale ambao hawakufanyiwa katika maeneo yanayohusisha zaidi hisia.
What we found is that the people who activate
Tulichogundua ni kwamba watu ambao walifanyiwa uchunguzi katika ubongo walikuwa si rahisi sana kubadili mawazo yao.
Watu wabishi sana walikuwa na shughuli nyingi katika eneo la amygdala ambalo linasikiliza hofu na vitisho na hisia nyingine zenye nguvu katika eneo la insular cortex ambayo inatoa hisia zetu katika mwili katika kufanya maamuzi. Mifumo hii inahusika katika kutulinda, anasema Kaplan.
the insular cortex supports feelings of disgust,
Insular cortex inasaidia katika hisia, ambapo unaweza kujisikia vibaya pale unapoona chakula usichokipenda. Na hivi sasa tunaona mifumo ambayo ilishughulikiwa tena ili kutusaidia kutulinda dhidi ya aina mpya za vitisho, vitisho ambavyo vinaelewa zaidi. Kesi ni habari ambazo bongo nadhani huenda vikawa ni hatari kwetu sisi.
Kaplan anasema watu wengi, imani za kisiasa ni kitu muhimu kufahamu wao ni kina nani na kina nani wanawaita ni rafiki na washirika wao.
and that raises the stakes for changing one's mind.
Hiyo inaongeza azma ya kubadili mawazo ya mtu, kubadili imani fulani kuhusiana. Huenda ikahusisha sio tu kubadili imani, lakini pia inaathiri uhusiano wao na watu wengine. Watu watanifikiriaje mimi hivi sasa?
Hisia zinakuwa na mchango mkubwa katika maamuzi wakati tunapojifunza habari mpya, lakini Kaplan ameongezea inaweza kuingilia kati katika kufanya maamuzi mazuri.
Just being mindful of how we feel.
Ni kuwa mwangalifu kwa jinsi tunavyohisi na jinsi hisia hizo zinavyochangia ushawishi. Tutajibu vipi habari ambayo inaweza kusaidia?
Katika mazingira ya hivi leo, huenda hilo likawa gumu na muhimu sana kuliko ilivyo kawaida kwa wapiga kura. Khadija Riami, VOA, Washington.